This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nataka kuzungumzia kuhusu Roho Mtakatifu na nyakati za mwisho, the Holy Spirit and end times. Na nataka tuone neno katika Yoeli 2 mstari wa 28 na 29. Yoeli 2 mstari wa 28 na 29. Biblia inasema ya kwamba hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenyu waume kwa wake watatabiri, wazee wenyu wataota ndoto, na vijana wenyu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenyu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu. Hii ni unabii uliotolewa na Yoeli. Na Yoeli, hii unabii ulipotolewa, it touches wakati wa kuja kwa Yesu na baada ya kuondoka kwake, yaani nyakati za mwisho, end times. Na tunajua tuko nyakati za mwisho. Kwa nini tunajua tuko nyakati za mwisho? Leo hii dhambi ambazo zilikuwa zinafichwa, haungejua ziko, leo hii ziko wazi. Zinaonyeshwa katika mitandao, katika vitabu, katika name it, they are all over. Hakuna kuogopa tena. Hiyo inatuonyesha ni nyakati za mwisho. Na nyakati za mwisho tutaona neno vile Paulo alisema ni nyakati za hatari. Kutakuwa na uongezeko wa uovu na uasi na upotovu. It is just going to be open. Lakini katika hizo nyakati Mungu naye alizungumzia. Na ndio akasema kupitia Yoeli ya kwamba siku hizo atamimina roho wake, the Holy Spirit. Uovu utaongezeka kwa sababu ya mapepo, demons, and wicked men and women. Lakini nyakati hizo Mungu naye amesema atamwaga roho yake juu ya wote walio na mwili, waume kwa wanawake, waliookoka, the saints, kwa sababu ya mambo ambayo yanastahili kudhihirika ama kudhihirishwa katika nyakati za mwisho. Na amezungumzia hapo mambo ambayo yanastahili kudhihirishwa. Tunapigana na adui aliye katika roho na spirit. Na ndio sababu naye Mungu hajatuacha bure. Ndiposa nyakati za mwisho anaachilia roho wake Mtakatifu, na ataachilia bila kipimo. Yeye amesema hivyo, bila kipimo. He will anoint, he will pour. Unajua kusema kupour, I'll pour my spirit. Kiingereza inasema hivi. Kiingereza inasema hivi, King James Version inasema, and it shall come to pass afterward that I'll pour, nitamwaga. Kumwaga kunakuwa na kipimo. Sasa ni wewe ndio utapimia Mungu. Mimi ninaomba, kama kuna kitu ninaomba, I want to operate in all the gifts of the Holy Spirit. Si watu wamejitolea kujiuza kwa shetani kabisa. Sasa na mimi nataka kuoperate katika hizo gifts. Unaona huyu jamaa anaitwa Paulo. Paulo alikuwa ni mtume, he was an apostle, alikuwa mtume. Alikuwa mumishonari. Paulo alikuwa pastor na alikuwa mwinjilisti. Paulo alikuwa mwalimu wa neno. Kuna mahali utatumwa na hakuna mtu mwingine, na wanahitaji huduma ya mtume. The Lord will release the grace, uachilie mafunzo ya kiutume. This is what I'm talking about. Sitangoja mpaka mtume akuje. It will take time. Lakini wewe ndio huko huko. Kama sasa hivi ukienda nchi za huko Asia, Singapore, Malaysia, Indonesia, ukienda huko South America, Nicaragua, huko Venezuela, kabla tukuje na wewe umeenda, it's going to take time.
Wewe ndio utakuwa mtume. Wewe ndio utakuwa nabii. Wewe ndio utakuwa mchungaji. Wewe ndio utakuwa mwinjilisti. Haleluya. Na hizo karama za Roho za uponyaji, za kutoa neno la unabii, la kupambanua maroho. Bwana asifiwe sana. Kuna mhubiri mmoja alienda mahali na yeye hajui hiyo lugha huko nchi ya Pokot, Kenya. Pokot, nazungumzia hapa Pokot kwetu Kenya. Na sasa hakukuwa na mtabiri, anashindwa ndafanya nini. Alipoomba akaanza kuhubiri. Alihubiri katika lugha ya Kipokot, ni kama alizaliwa Mpokot. Akahubiri, akahubiri, akaomba, watu wakaokoka, wakajazwa. Story ikaisha. Kesho yake wanamuuliza na hiyo lugha yao, anasema hapana, mimi sijui. This is what I'm talking about. Hallelujah. Na hizi ndizo hizo nyakati. Kwa nini Mungu anataka tujazwe na Roho? Kwa sababu kuna wengine. And I'm very serious when I'm talking about this. Kuna wengine watabebwa na Roho. Hey. Mbona usemi amen? Kuna wakati nilikuwa nimeshushika kabisa. Nikatoka kwa ibada mapema kwa sababu kulikuwa na mambo ambayo haiendi vizuri. Nilikuwa tu nimeokoka bado niko university. Sasa nilikuwa nashindwa nitaenda wapi. Lakini Mungu akaniongoza. Akaniongoza. Wakati napita mahali kwa center, nikasikia sauti ya mhubiri. Huyo mhubiri huwa hatumii microphone. Yeye alipewa microphone ya mdomo. Nikasikia anahubiri. Na Roho akaniambia ingia huko. Kwa hivyo nikaingia nikaketi. Kuketi hivi akaanza kutoa testimony. Miaka hiyo ya zamani, wakati hakukuwa na magari mengi, wakatumwa kwenda kuhubiri huko Londiani huko. Kwa hivyo waka kwa barabara wakashuka, na wakati ule ilikuwa ni wakati ile ya zamani, mvua kichaka, hiyo ilikuwa ni the real forest. Sasa walikuwa sijui ni wawili ama watatu. Sasa wakajiuliza, sasa tumechelewa, na hii msitu tukiingia kuna wanyama hatari. What are we going to do? Wakaomba. Mara moja wakasikia ni kama upepo unakuja, shi, shi, shi. Wakafunikwa na kitu kama glass. Wakafunikwa na kitu kama glass, yani unaona pande zote. Alafu wakainuliwa juu. Wakainuliwa juu. Alafu wakaambiwa endeni. Kwa hivyo hawako wanakanyaga chini, wako ndani ya glass, wanaenda, wanapitana na ndovu, wanapitana na chui, wanaenda wakafika hiyo kijiji. Walipofika hiyo kijiji, hiyo glass ikaondoka, alafu wakaambiwa endeni mhubiri. Yes. Roho. Roho. Kuna mhubiri mmoja nilimusikia, alikuwa anatoa ushuhuda. Akasema hizi ni nyakati za Roho, being transported by the Spirit. Akiwa tu anaomba hivi, mara moja akachukuliwa. Yeye wote akachukuliwa, anasema mwili, nafsi na roho. Akachukuliwa, akajikuta ako kwa nyumba kubwa na ina lift, akaingia kwa lift. Akaenda mpaka exactly room ambayo walikuwa wanamhitaji. Akaombea huyo na akapona. Na akarudi tena kwa lift, tena mahali alikuwa ametoka. Na siko katika Biblia, wakina Filipo na wakina Stefano, si walibebwa na Roho? This is it. Hizi ni nyakati hizo. Biblia inasema anapomwaga Roho wake kwa watu nyakati za mwisho kufanya nini? One, to prophesy, kutoa neno la unabii. To prophesy, kutoa neno la unabii katika hali ambazo zimekumba watu. Kutangaza neno la unabii. Kuna wakati tulikuwa tunasumbuliwa na baa moja, pension ya watu wanaenda huko wanakula yote inaisha, mama anabaki nyumbani akilia na watoto. We went there prophetically. Tulienda kama wateja, lakini wateja ambao ni spies. Tumejianoint mikono. Wewe ni kufungulia anointing oil huko, Lazima ukuwe na akili ya kiroho. Kuna mahali, eh? Kuna wakati mmoja tulienda mahali pengine, if I jump over, tukaenda mahali pengine very sensitive, I cannot even mention it kwa sababu kuna wale wanaona katika mtandao na inahusika. Sasa huko hakuna vile tungeenda tukiekelea mikono hivi, kuna CCTV everywhere, international offices. So what did we do? We anointed our feet, viatu. Kwa hivyo tukatangaza popote tunakanyaga, it's anointed. It's anointed. Na ninaamini that place never remained the same. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Yes. Tukaenda kwa hiyo. Tumepaka mikono anointing. Tunajiangalilia hizo maviti za bar. Unaenda hapo kwa pale wanauziaga pale pale kwa counter. Unaekelea mkono, wewe bar dead, dead ndani. Unatoa neno la nabii, you are dead. Tukaenda hizo nyumba za malodging, tukazitangazia you are dead. Na tukaenda. Within a few days moto ulilipuka huko, ukachoma. Hallelujah. This is the work of the Holy Spirit. Unajua baa ikiungua, good, wonderful. Ama wewe unaona namna gani? Brothel zikiungua, good, wonderful. Wasichana wetu wanafunguliwa. Hallelujah. Yes. This is the work of the Holy Spirit. Unaenda huko umekuwa loaded. It will never happen. Unaongozwa na Roho Mtakatifu kutangaza prophetically katika hali yako. Kama ni mtoto wako unatangaza, wewe ni mhubiri. Kuna mama mmoja anointed by the Holy Spirit. Mtoto wake alikuwa ni mwizi sugu. Lakini kila wakati alikuwa anamwambia, wewe ni pastor, ni mhubiri. Nilikuzaa uhubiri. Ule kijana akashikwa akawekwa jela. Mama akaenda jela akamwambia, hukai hapa, wewe ni mhubiri, utafunguliwa. Na akafunguliwa. Haya, wakati yule mwingine akaenda akaiba, akapigwa risasi, akaenda ICU, it was very bad. Alienda akamkuta huko akamwambia, wewe ukufi, haujahubiri, wewe ni mhubiri. Hallelujah. Madaktari wakaangalia wakaona hii risasi tukitoa atakufa, lakini ikiachwa nyama zitamea zitafuni. Kwa hivyo wakaacha wakamtibu, nyama zikamea zikafunika na akatoka ndani. Alikutana na mhubiri, akahubiriwa, akaokoka, yeye akawa mhubiri. Prophetic declaration. Si leo ukuwe mama wa kinabii. The Holy Spirit will allow you. The Holy Spirit will allow you. Eh? Unaenda kwa hiyo kabati yako naitangazia, munajaa chakula. Kai. Munajaa nyama, samaki, unga ngano. Hallelujah. You go and prophesy kwako. Hizo viti hazina mbele wala nyuma, uziambie get out in the name of Jesus. Viti mpya come na zinakuja. Prophetic. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Can you imagine if only you would understand? Don't wait for a prophet ministry akuje, you can do it. Wewe unaanza na wewe. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu, to prophesy, kubadilisha hali, sio kucomplain, kubadilisha hali. Wakati mmoja nilikuwa nafunza shule inayoongozwa na dini, na hiyo dini kutaka wanafunzi waokoke, na mimi nilipoenda huko nikawahubiria, wakaokoka na kukombolewa. Mpaka mkubwa wao anauliza, wewe kwa nini umeokoka? Kwani una shida gani? Wakamwambia hapana, nilikuwa na dhambi na ndio nimeokoka. Sasa ninaambiwa mkubwa wa hiyo shule alitaka kujua huyu anafanya nini, anawaambiaga nini katika hiyo Christian Union. Nilitoa neno nikasema, kunyeshe kuwake jua, hatawahi niita. Na nakwambia hakuniita. Haleluya. Na wasichana waliendelea kuokoka na kujazwa na Roho. Bwana asifiwe sana. Prophecy, prophecy. Sijui unapitia hali gani. Nataka uanze kujitabiria. Nataka uanze kujitabiria. Yes, unapotabiri inaumbika.
And that is the work of the Holy Spirit. Unatabiri, unatangaza mtoto wangu anapita. Huyu mtoto wangu amepona. Huyu mtoto wangu hatabakwa na wakora wa hii dunia. When you declare that, they cannot die. Kuna wakati kijana wangu alishikwa na mikora. Wana mapanga, mikora sugu. Walikuwa wawili wametoka CU. Wakashikwa usiku saa 5 za usiku. Of course nao walifanya makosa kuja usiku area hiyo kuna. Lakini mimi huwa ninatangaza, mimi siziki watoto wangu, period. Na mimi nataka utangaze hiyo. You can't bury your children. Hao ndio watakuzika wakati wa Mungu. Wale wakora nafikiri walishangaa. Because this what happened. Kijana yangu na huyo waliponyoka tu. Ndio walinyang'anywa simu. Lakini na mimi kwa sababu ninajua mambo ya mbinguni, I prayed. Na nikapigia ofisa mmoja. Walishikwa wote na hiyo area ikatulia. Prophecy. Wakati mmoja nitabiri kwangu, na huwa natabiri. Na nikatangaza yule mwizi atakuja. Nilienda area ya wezi wanasumbua watu. Kwa hivyo nilipofika hapo nikatangaza, na yule atakayeniibia atakuwa kipofu, tutampata for a season. Wakakuja mara ya kwanza wakaiba, wakakuja mara ya pili. Mara ya pili kuiba. Na ndio nilikuwa nakuja School of Intercessory, waliiba Sunday. Unajua wanajua kwa mchungaji Sunday hakuna mtu. They know it. Alikuwa na target nyumba kubwa, lakini akaenda servants quarter. Akaona meko nini hizo zikamdistract. Na alikuwa na master key, akafungua akachukua na nguo za msichana, mume wa msichana wa kazi, akachukua akaenda. Mimi wakati hiyo nilipotoka kanisani nilienda town kufanya 1 2, kwa sababu from Monday a whole week niko hapa Mizpah. Nikiwa town ndio napigiwa simu. Oh, huku kumekuja wezi wameiba. Wamechukua ABCD. Mara moja, na ndio nikaona hatujibiwi maombi kwa sababu ya vile tunaomba vibaya. Kama ni wewe ungesema, hey, ashikwe auawe. Acha hiyo. Mwizi is a potential candidate for the kingdom of God. Na mwizi hawa ndio watu wa night watches. Yes. Hiyo gift tu imekuwa perverted upside down. Where they need to come. Sasa mimi Roho Mtakatifu aliniquicken. That's why I'm saying it's good to be anointed. Nikaomba Mungu ashikwe, lakini asipigwe na asiuawe, asidhulumiwe na atambue wote. Hiyo ilikuwa ni Sunday. Monday nikateremka hapa. Saa 5 nikiwa darasa ninafunza deliverance, saa 5 nikaona simu ya huyo kijana ama mume wa mfanyikazi wetu kanipigia. Lakini sikuchukua, nikachukua wakati wa lunch time. Nikamuuliza ni nini David? Kaniambia tumeshika mwizi. Ati ilikuwaje? Mimi nilikuwa nataka kwenda kuripoti polisi, kupanda pikipiki kuteremka, ninaona mtu amevaa nguo zangu. Imagine unaiba the same area, unavaa hizo nguo. Sio ni blindness? Prophetic. Sasa challenge ilikuwa jinsi ya kuapproach hiyo mwizi, lakini kwa sababu niliomba, Mungu alimpea lugha. Akaambia jamaa boda, hebu simama kidogo. Jamaa akasimama. Akaenda kwa huyo jamaa akamsalimia, habari mzuri. Mimi naona tulisoma na wewe. Unaona hiyo lugha? Ninaona kama tulisoma na wewe. Wapi JM? Hapana, mimi sikusomea JM. Kaambia sasa unaweza kubali twende hapa Jomo kutembea? Kuna nini? Kuna mambo mazuri eh. Imagine anakubali. Kwa hivyo mtu wa boda mbele, David nyuma, mwizi katikati. Wanaenda tu wakiongea lugha mzuri, lakini wakati ilikuwa ni music festival. Kwa hivyo hapa Jomo Kenyatta kulikuwa na askari na bunduki na pingu. Walipoingia gate ikafungwa, lugha ikabadilika. Afande, mwizi ndio huyu, hata hizi nguo amevaa ni zangu. Ile operation ilifanyika hapa Nakuru town. Land Rover ya polisi ilijaa ma laptop nini, vitu nyingi ambazo zimeibiwa. Na huyo jamaa alikuwa ex El Shabab.
Alikuwa amenyamazisha watu ya kwao huko Skimu Bahati. Lakini nashukuru alikuja kuiba kwa mchungaji ndio ashikwe. Hallelujah. Prophecy, declaration. Huh? Declaration. Declaration. Leo tutadeclare. Mimi sijui unapitia hali gani. Roho Mtakatifu anakusaidia kutoa neno. Kutoa hilo neno kaka. Bwana asifiwe sana. Yes. Number 2, kuona maono. Visions. Kuona maono. Mungu anakuletea suluhisho kwa kuona maono. Utaweza ona maono vile Mungu anafanya katika ulimwengu wa kiroho. Unaweza ona maono wachawi vile wanakupangia kukuua. Unaweza ona maono ya kuleta suluhisho ya kitu fulani ambayo iko. Unaweza ona maono kuhusu mambo ya huduma. It's very important. Maono ni ya muhimu. That is number 2. Number 3, kuweza kuota ndoto. Na mimi leo nataka kusema kama wewe hauoti ndoto, wewe ni kama mbuzi anayepelekwa machinjoni, blind na shetani. Ndoto ni njia moja Mungu anazungumza nasi. It is documented. Kwa hivyo leo lazima tuombe, either wewe unaona maono ama ndoto. Those two things, they have to happen to you. Huwezi kuwa unaenda hivyo bila ndoto. Na kuna wale wanaota na wanasahau. It's very dangerous. Katika ndoto kuna mambo mengi yanatendeka. There are a lot of transactions usiku katika ndoto. Unaweza pata neno nzuri sana kupitia ndoto. Nyimbo unaweza download kutoka mbinguni kupitia ndoto. But equally at the same time, usiku wachawi wana initiate watu kupitia ndoto. That's why your dream life is very important. Na hiyo utasaidiwa na Roho Mtakatifu. Hallelujah. Utasaidiwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Haya, number 4, katika Isaiah 61:1 inatuambia Roho wa Bwana yuko juu yangu. Kuna mambo kadhaa hapo ambapo imesemekana itatendeka. In the book of Isaiah 61 verse 1 inasema hivi, 61 mstari wa kwanza inasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Kwa hiyo tunaona number 1, kuhubiri. Preaching requires the anointing of the Holy Spirit. Huwezi hubiri mambo yako. Na ndio sababu Yesu alisema, mtakaposimama, don't think of what you are going to say. Roho Mtakatifu atakupatia maneno. Hallelujah. Saa zingine ukiangalia mahubiri ya mhubiri ambayo ametengeneza inaweza kuwa ni kidogo kama a quarter page. Na nakuambia hiyo a quarter page atahubiri masaa mangapi? Under the anointing. You need the anointing of God kuhubiri habari njema. Watu wanastahili kusikia habari njema. Number 5, kuwaganga waliovunjika moyo. Bind up the broken hearted. Kuna watu wamevunjwa moyo. Familia zimewavunja moyo, kazi imewavunja moyo, huduma imewavunja moyo. Huduma imewavunja moyo, wamepigwa vita katika huduma. Wamevunjika moyo. They need to be healed. Na hiyo itapitia Roho Mtakatifu akusaidie kuweza kuwaganga waliovunjika moyo. Namba 6, kutangaza uhuru wa mateka. Proclaim freedom to the captives. Watu wamenaswa. Nakwambia watu wamenaswa. Kama kuna watu wanaishi kwa sababu ya nyota, nyota star ya gazeti. Kuna wale ambao wana nyota ya Virgo, wengine Scorpion, wengine Capricorn. Sasa shida ni hii. Hiyo nyota ikimwambia leo utacheka throughout, anacheka kama mjinga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Plastic life. People are bound. They are captives. Watu wametekwa nyara na itikadi na tamaduni. Huh?
Na ni wewe, the anointing of God ikiwa juu yako inawafungua. Kuna watu wametekwa nyara na mashetani. Mchungaji mmoja alikuwa anatuambia alienda India. Kwenda India, dada moja akatokea. Huyo dada ukimuombea anaanza kuguruma kama simba. Na ni kama miale ya moto inatoka katika mdomo wake kama simba. Huyu mchungaji naye yeye alikuwa ni anointed. Kwa hivyo alimshika, kumshika mikono hivi, sio kumwekelea, kwa sababu she's wild. Ukianza kuomba yeye anakuwa kama mwendazimu sugu. Kwa hivyo ni kakak. Akaomba, anointing ya Mungu ikashuka juu yake. Huyo msichana akakombolewa, hiyo maroho ikatoka na akawa ako sawa. Haleluya. Watu wamefungwa. Kuna huyo mtumishi wa Mungu anaitwa Samrol. Samrol alipoenda hizo nchi za South America, nchi moja huko alipoenda, na alienda kazi ya missionary, akasikia kuna msichana huko katika jela. Huyo msichana huwezi joke na yeye, ile maroho ziko ndani yake. Wale kuna daktari mmoja alikuwa amekuja kumtibu huyo msichana, aliachilia laana immediately, daktari akakufa. That's how loaded she was. Naye Mungu akamwambia huyo ndio ameteka nyara hii, the whole city ni huyo. So Samrol akaenda anointed by God. Wakajaribu kukataa kwa sababu you have to sign your death certificate. Kwa sababu anajua ukienda huko it's just death. Akasema ndio. Akasaini akaingia huko. Alipoingia huko it was confrontation. Nguvu za Mungu na nguvu za mapepo. Lakini wacha nikwambie, alikemea hiyo mashetani ikaachilia huyo msichana. Na kuanzia hapo revival ikaingia katika huo mji. Hallelujah. Yes. You need it. Watu wametekwa nyara. People are captives. Kuna watu waonagi jua, kuona jua, wanaishi kwa nyumba ambayo haina hata mwangaza wa stima. Umeteka. Nilikutana na mmoja, hatoki kwa nyumba, amekaa, kijana mdogo sana, amekaa kwa nyumba, yani amerogwa, alirushiwa maroho, hatoki kwa nyumba mpaka ngozi imebadilika. Yeye anatokaga kwa nyumba jioni kabisa, anakimbia kwenda kujisaidia, anarudi tena. Tukaongea, tukaongea, tukaomba na yeye, nikafunga hiyo mashetani. After some time nikaulizia, na wewe jamaa namna nani? Alitoka kwa nyumba, hata amerudi kazi yake ya kutengeneza viatu. Hallelujah. People are bound. Watu wamebeba mizigo. Watu wamenaswa. Ukiona walevi, kuna minyororo ya pombe ya kiroho inawaongoza kwenda kuzimu. They are going to hell. It requires wewe ukuwe na anointing. Uanze kuomba hizo minyororo zikatike, zikatike, wafunguliwe na watafunguliwa. Hallelujah. Yes, to proclaim freedom to the captives na kufungua jela za watu. Watu wamefungwa jela. Wakati tulikuwa tunasoma vitabu zinaitwa Alfulela Ulela. Wale wa zamani wanaelewa Alfulela Ulela. Na zingine zinaitwa Sinbad the Sailor. Hizo vitabu ni za uchawi. Zilikuwa zinaonyesha mtu vile amefungiwa katika chupa. These things are real. Tulidhani tu ni hekaya za Abunuwasi, lakini it is true. Kuna watu wamefungiwa katika chupa. Ndio wanatembea, lakini wamefungiwa katika nafsi zao, they have been held katika chupa. Wengine zimefungiwa katika calabashes, wengine zimefungiwa katika nyungu za wachawi. Lakini ukiomba under the anointing na kutangaza radi ya Mungu ipasue hiyo machupa, watu wanafunguliwa. That is our work. Hiyo ndio kazi yetu. Unaona uzuri wa Roho? When you decree, every time watu wamefungiwa katika madhabahu. They have been locked up their lives on satanic altars. Sasa we ukiomba na ufahamu na anointing, ninatangaza radi ya Mungu Ikapasua hiyo madhabahu ya kufunga masomo. Be blown up. Na wale wanaotumika, scatter them, scatter them, watawanye. It happens. It happens. Hakuna mtoto alizaliwa mjinga. Kitabu yake ilichukuliwa ikapelekwa kwa madhabahu ya kishetani. It requires the anointing of the Holy Spirit. Unapotangaza huyo mtoto anafunguliwa. Hallelujah. People are bound. Kwa hivyo tunahitaji hii ujazo na upako wa Roho Mtakatifu, kwa sababu nyakati hizi tunazoishi ni nyakati mbaya sana. Siku hizi walio katika ufalme wa giza hawaogopi. They are advertising themselves. They are. Mumeona hata kwa TV, Illuminati wanakuwa interviewed, wanasema hii si organization mbaya. Si mumeona wanasema hivyo hata mbele mbele kabisa. They are talking. Hawafichi. Kwa mitandao hawafichi. Hawafichi. Wickedness is exalted. Hawafichi. Kuna nchi utakuta mji fulani umekataa Yesu kabisa. We don't want your Jesus. Hata wana banners. Don't come and preach here. Lakini nakwambia we need the anointing. You just need the anointing of the Holy Spirit to survive nyakati hizi ambazo they are worse. There is increase in satanic works. It is evident. Danieli 11 alisema hivyo. Siku za mwisho kutakuwa na mabaya, lakini wanaomjua Mungu wao watakuwa na nguvu na watafanya mambo makubwa. That is about the Holy Spirit. Bwana asifiwe sana. Yes, Roho Mtakatifu anaenda kukutumia. Haijalishi your background, we kubali. A lot of deception is on the rise. Katika 1 Timothy chapter 4, hivyo ndivyo Timotheo aliambiwa na huyu mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Paulo. 1 Timothy chapter 4 from verse 1 aliambiwa, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakasikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. You need the anointing of God. Unajua niliona sijui kama ni South Africa, ati kuna mchungaji anapea watu nyoka wanakula. Sijui kama uliona hiyo kwa mtandao. It was there. Anapea watu nini? Nyoka wanakula. Nashindwa watu hawa. Kabisa kabisa, wewe una macho, una masikio, una mapua, una akili, unakula nyoka. Zidanganyazo. Hizi ndio hizo nyakati. Hati watu wanapewa vifagio ya kufagia hati waende wafagie mapepo itoke. When did you last sweep demons to go out of your home? Mapepo inafagiliwa. Yesu alifagia mapepo. Huo hiyo ni deception. Deception. Na hiyo itakuwa countered by the anointing of the Holy Spirit. Mi nataka wewe ukuwe mnabii wako. You'll be a prophet of yourself. Mtu akikuja kukuambia neno la unabii, you have already confirmed. Unamwambia ninajua. Si hivyo ndio Elisha alikuwa anaambia hao wana wa manabii? I know, ninajua. Mtumishi wangu anaenda kuchukuliwa, ninajua. Hakunyamaza hapo akisema eh. Na Roho Mtakatifu atakusaidia hivyo to become a prophet of yourself. Hallelujah. These are dark days. Paulo akamwambia huyu jamaa, roho zidanganyazo, deception, mafundisho ya deception. Eh? Mafundisho ya deception. Deception. Unainua mtu kuliko Yesu. We are seeing. Unainua, kuna watu wameinuliwa kuliko nani? Mtu anakuambia ati yeye, ati Yesu amemuinamia. Na unaendelea kumfuata. Eh? Kabisa kabisa, mimi mchungaji wangu aniambia ati Yesu amemuinamia. Kuisha maneno. Kwa heri. God speed. Never to come back to you. Deception iko. Huh? Kwanza mimi nakasirika. Hati vifagio ya kufagia mapepo. Kai. What does the Bible say? Yesu alikemea. Hallelujah. Yesu alikemea. Hata Yakobo akasema mupingeni shetani. Hakusema fagieni shetani. Alisema mupinge atawatoroka. Rebuke Deception ile iko ni ya hali ya juu. Mwingine unasikia anaitisha 310. Tuma 310. Haitishagi nyingi. Alikuwa anaitisha 3. Wewe huoni hapa kuna sarakasi? Kwa nini 310? Mwingine unaenda anakuambia weka hiyo pesa kwa Biblia. Yaani ana Biblia anakuambia wekelea hiyo pesa kwa Biblia. Deception. Hapana, tumekataa. Tumekataa. Tumekataa katika jina la Yesu. Zaburi 23:5 inasema, jaza kikombe changu kifurike. Do you know every morning ambia Roho nijaze. Nijaze. Daudi alisema hivyo. You anoint my cup to overflow. Kwa sababu kila siku kuna mambo yameandaliwa mabaya. Na of course hiyo katika Isaiah 10:27 inasema nira itavunjwa kwa sababu ya anointing. Hallelujah. Sasa tunataka kuomba. Nataka ujiachilie kwa Roho Mtakatifu. Mimi nataka uombe kama ni kwa lugha, na kama hujawahi ongea kwa lugha utaongea tu. Roho akija anafanyaga mtu anaongea kwa lugha. Na akija anavunja nira. Akija sio kukujaza tu, kama kuna magonjwa anakuponya. Unajua hii ufalme ya Mungu, kuna wale walienda shule, kuna kitu kinaitwa geometric progression, sio arithmetic. Arithmetic ni 1 plus 1, lakini geometric ni ile inaongezeka, diversion nyingi. Ulikuwa unaomba ujazwe na Roho, sio kujazwa tu. Roho anakujaza, unaanza kuongea na lugha, anakuponya, anakupa ndoto, anakupa maono, haleluya, anakupa ujasiri. Progression. Unaanza kuconfront the enemy. Kuna watu wakiwachwa nyumba peke yao, siku hiyo watalala stima ikiwa on. Night phobia. Roho akiingia, kuna watu hawezi toka nje usiku. I'm telling you, na ni wa Kristo. Ni wewe hujakubali roho mzuri akufanyie kazi. Sasa wewe ukikataa kutoka nje usiku ufanye prophetic act. Prophetic act. Kuna jamaa mmoja alitufurahisha sana. Nilikuwa ninaambiwa na dada mmoja. Yeye alipoenda attachment, akatafuta nyumba akakosa. Lakini kulikuwa na nyumba ambayo ikaliki. Akauliza wapi hiyo nyumba ambayo ikaliki, akaonyeshwa. Akaambiwa nipelekeni kwa mwenyewe, akapelekwa. Mwenyewe akamwambia hiyo nyumba ukiweza mambo yake nimekupea, utakaa hiyo miezi mitatu ya attachment yako. Akasema ndio. Sasa ile nyumba ilikuwa na vituko. Ukienda kulala huko utajikuta umetolewa nje. Vitu zako zote zimetolewa nje. Ya mwisho inakuwa kitanda, unabebwa ukiwa kwa kitanda. Yaani ilikuwa ni nyumba ya sarakasi. Yeye akarudi kwao Kitale, akaenda akafunga na kuomba, hata akwambia mke wake, hii safari sometimes ni wewe, ni wewe man solo na Mungu wako na roho. Kwa sababu unaweza mwambia niegũgũtĩria. Yaani atafanya safari yako. Unajua mambo mengine ni ya kuogofya, si ndio? Na si unajua mtu yako vile anakuaga. Basi. Yeye akafunga virago, akaenda huko, akaingia nyumba, akapanga vitu zake na akaomba. Majirani walipoona nyumba imeingiwa na mtu, sasa wakajua sinema ya bure ndio hiyo imekuja. Sasa huyu jamaa ati alisikia kitanda yake kifanya hivi, akaamuka. Kuamuka akakuta vitu zimetolewa zo. Sasa ni kitanda ilikuwa inafanya nini? Akaenda pale kwa mlango, akaambia shetani, shetani, kabla sijakufukuza. Unajua ukiwa na roho, you know how to face the situation. Kabla sijakufukuza, kila kitu mahali nilikuwa nimeweka, rudisha.
Na akakaa kando. Sasa ndio watu waliona sinema ya kweli. Wanaona meza inachukuliwa na uone nani anaichukua, inaenda inawekwa. Vikombe zinachukuliwa zinaenda zinawekwa. Zilipomalizika akasema sina haraka, I got to inspect. Kwa sababu mimi sipangagi vitu zangu ovyo ovyo. Akaona ziko sawa. Sasa akasema hivi, I'm trying to paraphrase. Watu ndio wana mamlaka ya kuishi kwa nyumba. And of course it is true. Huh? Na nasema I'm just trying to paraphrase, kuna mambo nimeongezea. Wale watu waliozaliwa na mwanamke na wameokoka ndio wana mamlaka katika hii dunia. Kumaanisha yule hajazaliwa is an alien. Illegal. Kwa hiyo ninakufunga na kuamuru uende na usiwahi rudi hapa tena. Na kuambia they went, na hiyo nyumba ikapona. Sio wewe kuogopa hapa. Ati unaogopa mchawi, mganga, huh? Ati unaogopa no, never. Mimi kwangu ninajua wako, lakini tumekubaliana. So long as mimi niko huko nitakuwa ninalala vizuri, na kwangu hata kuja kurukaruka. Kuna wakati walikuwa narukaruka na mimi sikujua, walikuwa naruka mapema. Mapema saa 11:30 hapo saa 12. Na ni msichana wangu aliniambia, alikuwa amekuja akaniambia, "Daddy, kila siku kuna paka mweusi anapitaga hapa." Nikamuuliza anapitia kutoka wapi, akanionyesha hapo, alafu anaenda hivyo. Mimi nikajijazia hiyo ni wachawi. Nikaenda nikachukua anointing oil, nikaenda hapo. Nikatangaza mpaka wangu, my boundary. Tangaza kuanzia leo hamwezi ingia hapa. Ninawafunga na kuamuru muhame. And I anointed my compound and I sealed it. So nikakakaa nikauliza, bado anakuja? Ati hapana, walienda. Hatuwaoni. Wewe ndio na mamlaka. Wewe ndio na nini? Kuna dada mmoja angeenda ibada ya Jumapili, akirudi anakuta mbuzi yake alikata na akakula chakula ya jirani na kunakuwa na makesi na nini. So one Sunday the Holy Spirit alinspire. Akaamuka kabla aende kanisa akachukua hiyo mbuzi. Akamwambia, sikia. Sasa hizo wanachukua wanatembea naye, hii ndio mpaka yangu. Hii ndio mpaka yangu. Hii ndio mpaka yangu. Hii ndio mpaka yangu. Hii ndio mpaka. Kwa hivyo ukue unakula hapa na usiwahi toka hapa uende huko. Na kuanzia siku hiyo mbuzi hakuwa anaenda katika shamba la majirani. That's it. Anointing of the Holy Spirit. Huyo ndio atakayetusaidia, anajua mambo yo. Huyo ndio alisaidia Elisha. Alikuwa anamfunulia siri katika kitanda cha mfalme ambaye alikuwa kinyume na hawa. Na akaokoa Israeli many a times kutokana na umateka ambao ungekuja. The Holy Spirit is so good. Na kuna mambo mengi hata sijazungumzia. Roho Mtakatifu ndio anafanya una download kutoka mbinguni. Ukiwa wewe ni mwimbaji, hapana imba nyimbo hovyo hovyo. Wewe take time, omba akupeleke mbinguni. Siku moja nikiwa nimelala, niliimba wimbo mzuri. Ile makosa nilifanya siku dub. Unajua ukiamuka bado una hiyo melody na hiyo kuimba na si kuandika. By the end of the day najaribu kukumbuka wimbo. Na ilikuwa ni wimbo mzuri. The Holy Spirit will allow you. Atakupeleka mbinguni, una download, unakuja unaimba wimbo anointed. Ati wale wanaosikia demon starts going out na hujawaombea. Kusikia tu hiyo wimbo, demon starts going out. Roho Mtakatifu ndio anakusaidia kuandika vitabu anointed. Watu wakisoma wanakombolewa. Of course Roho Mtakatifu ndio anakusaidia kupika. Yes. Unapika katika hiyo hoteli, wale wanaokuja kukula wanapona.
They get healed by eating your food. Wewe unaonaje hiyo maneno? Si leo tujazwe? Sikuwe na overflow? Si tusimame? Huh? The Holy Spirit. We! Kumbe tumekuwa tukijinyima. We've really limited ourselves. Huyu Roho ni katika kila maeneo, mpaka biashara, mpaka ukulima. Mkulima mmoja wakati wa depression America aliomba Roho Mtakatifu akamfunulia, akamwambia panda peas. Na akamwambia peas ina 5 layers. Sio hizo tatu mmefundishwa kwa biology. Ina 5 layers. Na kila layer ina product. Na alipopanda he became a millionaire. Wakati watu wanalia kuna pesa. Na kuanzia leo funga mdomo yako. Usianze kusema serikali imeiba pesa. Close that door. Usianze kuongea kama watu wa dunia. Unajua Kristo ndio wanatusumbua, sio watu ambao hawajaokoka. Maana wewe maneno unayozungumza they carry weight. Ikiletwa katika koti ya mbinguni they carry weight. Kwa sababu shetani anasema si ni watu yako, Mungu anasema hakuna pesa, sasa nitachukua. And Mungu ni hakimu wa haki. Kuanzia leo don't blame the government. Usiblame your MP wako na MCA. Muombee. Naanza kutangaza uchumi ni mzuri. The Holy Spirit. Hallelujah. Hebu tuambie Bwana ni asante kwa ajili ya neno lake. Just open your mouth. Tell the Lord thank you for your word. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Jehovah. Oh, thank you Lord Jesus. Thank you Lord Jesus. Shakaramaramayanta la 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 bo. Rikaramayanta la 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 bo. Rikaramayanta la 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 bo. Shakaramarianta la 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 bo. Rikaramari la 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 bo sinta la mamo. Shakara la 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 bo. Rekaramasala bari la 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 bo. Shakataramari la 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 bo. Rekaramayanta la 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 bo. Ya la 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 bo. Rimozana bashinta la babo. Rekaramari la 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 bo. Rekaramayanda la babo. Rekatala bari la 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 bo. Shanta la babori la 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 bo. Remasata la makoramayanda la babo. Hallelujah ramashila la la bo. Hallelujah ramayanta la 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 bo. Rekaramazanda rababo. Rebo shakata la babo. Rekaramayanda la babo. Rekaramasila la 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 bo. Shai ramari la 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 bo santa rama. Rekaramayanda la baboria. Hallelujah ramashila la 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 bo. Romo santa la babo. Ramakanta la babo. Rima santa la babo. Rianda la babo shita la ba. Ramakanta la babo. Ramazala bari la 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 bo. Rekaramayanta la babo rianda. Rekaramayanda la babo. Rekaramashila. Hallelujah. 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 Rama. Rekaramayanta rababu. Hallelujah. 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 Rekaramazera. Rebashila la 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 bo. Rekaramari la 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 bo. Rama Santa Rama. Rianda la babo. Shakati la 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 bo. Rima katari la la bo. Shampa Rama. Hallelujah. Re karama Santa la babo. Re karama shilaba. Romo Santa la mama. Rima kanta. Hallelujah. Hallelujah Ramayanda. Hallelujah Ramayela la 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 la. Holy Spirit, touch our lives. Holy Spirit, anoint us. Holy Spirit, baptize us. Yelelelelele bosinta. Rekaramayanta.
Rikaramama Marianda Rimo Santa Lama Kuntala Baborila Talama Santa
Ramakunta Fall on us, Holy Spirit. Roho Mtakatifu, jaza kila mmoja. Jaza kila mmoja. Baptize, anoint, overflow.
Rikarama Sala Barila la la labo Shakaramari la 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 labo Rekata la Marianda la babo Rekaramayanda la babo Rimo Shakata la barian Reketi la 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 labo Shakaramayanda Romo Sata la mama Rekaramayanta la babo Rama Shakata la babo Rama Kanta la babo Rila la la labo. Holy Spirit, Hallelujah, Ramayanda la babo, Hallelujah, Ramakanta la babo Reka Ramayanda la babo. Oh Ramashanta, jaza kila mmoja Bwana, jaza kila mmoja.
Pokea Roho Mtakatifu, pokea anointing, pokea ujazo wa Roho Mtakatifu.
Reka Ramayanda la babo, Reka Ramayanda la babo, Shakata la babo, Ramakanta la babo, Rima Santa la babo, Reka Ramayanda la babo, Rila la labo, Shaka Ramari la la labo, Ramakanta la babo, Reka Ramayanda la babo, Oh Ramasila la la labo, E Rimakari la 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 labo, Yelelelelelele bozanda la babo, Yelelelelelele bosinta la babo, Ramako Ramazela la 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 labo, Reka Ramayanta la babo, Ramasanta la babo, Rianda la babo, Ramakota la babo, Rila la la labo, Shaka Ramayanda la babo, Sinta la babo, Oh Ramayanda la babo,
Hallelujah, Rama.
Oh Ramashaka la barianda la babo, Ramayanda la baboria. Hallelujah, Ramashika la babo, Rimayanda, Reka Ramasanta la babo.
Holy Spirit, fill us. Jaza kila mmoja, kikombe cha kila mmoja kikafurika, wapate maono, wapate ndoto, wapate kutabiri, wapate kuhubiri,
Kutenda miujiza, kuwafungulia waliofungwa, kuwaganga waliovunjika moyo,
wapate kuwa na hekima katika biashara, katika ukulima, katika huduma. Achilia upako wa huduma tano.
Ramayanta la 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 la. Rekaramayanta la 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 bo. Shakaramayanta la babo zara. Yelelelele bo shikata la marila la bo. Ramakonta la baborianda. Rakaramayanda.
Ramayanda la babo. Hallelujah.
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 Hallelujah. Ramasila bokotolobo. Shakaramayanda laba. O Ramayalabo. O Ramayalabasi. Ye rimakadila labo. Ye ramasakata. Robo kataliba. Rekere mayalabo. Shakatalama. Rekarama.
Romo Santa lababo. Yelelelelebo shikarama. Rama Santa. Karabo Shintarabo.
Ramkotolobo silaba. Rekikialalabo sinta.
Ramayanda.
Rekaramayanta lababo. O Ramayanda. Rekaramayanda lababo. Ramayanda lababo. Yelele boshikata. Ramayanda lababo. Rekaramayanta lababo. Ramayanda. Rekarama Santa Rama. Yelelelelele.
Pokea uponyaji. Receive your healing.
In the name of Jesus.
Hiyo magonjwa melt under the fire of the Holy Ghost.
Hallelujah. Ramashaka labarianda. Reka ramayanta lababo. Reka ramayanta lababo. Ramayanta lababo. Ramasita lababo rianda. Reka ramayanda lababo. Hallelujah. Ramazeka. Hallelujah, Lord.
We worship you, Lord.
Worship you, Lord. We glorify your holy name. Rekaramayanta lamasaka. Ramashanta lababorianda lababo. Ramkatalabarianda lababo.
Rekaramayanda Rama. Ramashanta Rababorianda Rababo.
Ramazanta lababorianda. Rekaramayanta lababorianda.
Hallelujah, Lord.
Rekaramayanda la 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 la. Rekaramayanda la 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 la. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hey, Yahweh. Hallelujah. Ramashaka. Ramasanta lababo. Rikaramayanta lababorianda. Hey, Ramayanta lababori la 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 la. Reka Ramayanta. Ramayanta lababo. Ramakanta lababori la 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 labo. Rianta lababori la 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 labo. Reka Ramayanta lababorianda. Hallelujah. Sasa naachilia neno katika situation ambayo wako. Wale walio wagonjwa, I decree they are healed. Wale walio na milima ambayo imekuwa ikiwasumbua, I command the mountains to melt. Wale walio na mabonde ambayo imekuwa ni shida, I command those valleys to be leveled. Wale walio na shida ya ndoa, ninatangaza uponyaji katika hiyo ndoa. Ninaachilia neno la urekebisho, neno la kuinua, neno la kurejeshewa, neno la baraka. In the name of Jesus. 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 Pokea your portion. Pokea your portion. Pokea na sehemu yako. Pokea sehemu yako. Pokea sehemu yako. Ninatangaza karama za Roho. Natangaza kuanza kuota ndoto. Natangaza kuona maono. Natangaza kutoa neno la unabii. Natangaza zile huduma tano zianze kufanya kazi katika maisha yako. Natangaza biashara yako ianze kuwa na mabadiliko. In the name of Jesus.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.